Mshambuliaji, kwa sababu mpaka sasa Azam wanacheza bila mshambuliaji. Huyu anaongeza idadi ya Colombia kunako kikosi cha Azam FC.
Mm.
Yesino Fuentes Mendoza, Navarro, pamoja na Meza, mtu anaitwa Meza na huyu Junior, kwa wachezaji wanne wa Colombia wanapatikana hapo.
Okay.
Lakini pia Azam FC itaachana na wachezaji wa kimataifa, tunamzungumzia Sheikh Sidibe, wataachana na Malikuu Ndoye, yani Kibangala pia naye kuna uwezekano pia akaachwa kwenye kikosi cha Azam FC kama wataendelea kuongeza idadi kubwa ya wachezaji wa kimataifa kwa upande wa Azam FC.
Mm.
Lakini pia kwa upande wa Young Africa wachezaji wengi huenda wakaongezewa mikataba kwa sababu viongozi wanaamini kwamba wachezaji wa Kitanzania ambao wanapatikana kwenye kikosi cha Young Africa hao ndio wachezaji ambao wana ubora kuliko wachezaji wengi wazao ambao wako Tanzania. Kwa Kibwana Shomari huenda akaongezewa mkataba, Jonas Gerard Mkude, Abubakar Salum Sure Boy, Nixon Clement Kibabage, nadhani kila kitu kimeshakamilika kuhusu mkataba mpya. Kwa hao wachezaji wote wazao ambao wanapatikana kwenye kikosi cha Young Africa wana nafasi kubwa ya kuongezewa mkataba tofauti na Dennis Nkane.
Mm.
Lakini pia Kennedy Musonda muda wote naye anaweza akapewa mkono kwa heri kuna kikosi cha Young Africa.
Mm.
Pa Omar Jobe naye anapewa mkono bye bye. Lakini Saido kabla yeye kuagwa aliamua age mapema ili zile fedhea, sio watu wazima wanajua kusoma alama za nyakati.
Eh, hivyo. Mm.
Yeye akaona hapa mimi ndo nitakayeagwa, ngoja mimi nianze kuaga. Kwa tayari kesha aga mashabiki na hata viongozi kesha wapa taarifa kwamba hatakuwa sehemu ya timu kwenye kikosi cha Simba Sports Club msimu ujao.
Mm.
Henock Inonga Baka tunajua muda wote anaweza kaondoka, lakini pia Stefan Azizki na FAR Rabat dili limefufuka upya. Nasreddine Nabi amesema kijana huyu nilifanya naye kazi namjua vizuri. Kwa kawafuata mabwanyenye wa FAR Rabat akamwambia nahitaji huduma ya huyu kijana kutoka Burkinabe.
Mm. Mm.
Na ilikuwa ni dola.